Kikundi cha mapadre.
Aha. Mimi labda nikupongeze tena, lakini nijaribu tuzungumzie tendo moja tu kati ya yale matendo matukufu ambayo yanafanyika katika siku ya kuwekwa na kusimikwa rasmi katika daraja takatifu ya upadre.
Ndio. Ndio.
Tunaona yapo mengi ambayo yanafanyika, lakini moja pengine ambayo ningetamani kulijua ilikuwaje kwako siku hiyo, pindi ambapo pale umelala chini na ukisikia litania watakatifu wote inasomwa, na baada ya pale basi unaambiwa unyanyuke. Kwako wewe ilikuwa ni pengine unaweza kushirikisha ulikuwa katika hali ya namna gani labda?
Yeah. Kabla ya kujibu swali lako,
Ndio.
toka niingie ukandidati mpaka upostulanti ni miaka 8. Wakati wengine ukandidati wanatumia miezi tu ama wiki tu, lakini mimi nimekaa ukandidati miaka 8. Nilipoingia upostulanti, watu wengine upostulanti wanakaa labda miezi 6 au mwaka moja. Sisi upostulanti tumekaa miaka 4.
I see.
Alafu wengine wanasoma upadre labda miaka 4, miaka 5. Sisi tumekula mengi. Ukijumlisha philosophy miaka 3 na theology
Mitatu, theology minne, au theology ilikuwa mitatu kipindi hicho?
sio 4, 5.
Mitano.
Sasa ukijumlisha hapo unapata miaka 8, watu tunakula tu. Kwa hiyo nataka kusema haikuwa kitu kigeni sana. Na ukizingatia kwamba kwanza nishafunga nadhiri.
Oh.
Kwa hiyo kulala pale mbele wala umeshalala lala wakati wa nadhiri za kwanza, lakini vile vile za daima, na umeshalala wakati wa ushemasi tena vile vile.
Na. Ndio.
Kwa hiyo wewe umeniulizia kuhusu wakati wa upadre. Ulijisikiaje? Sio siku ya upadre tu, sehemu zote hizi hata za nyuma. Kuwa pale altareni sio kitu rahisi, sio kitu chepesi, kwa sababu ni maamuzi ambaye unasema haya ni maamuzi ambayo natoa ni ya moja kwa moja bila kurudi nyuma. Yaani ni kama vile unajitoa sadaka, ni kama vile unachinjwa. It is not easy.
Ndio.
Kwa hiyo unapoamua kwamba okay, mimi naamua kuwa katika maisha haya, unaamua. Yaani na la kuwa na liwe. Na hasa hasa unapolala pale altareni, unajua ni mahali patakatifu na Mungu yupo na malaika wapo. Na unajua kwamba si kitu cha mchezo na watu wote wanakuangalia. Kwa hiyo seriousness inatakiwa pale. Yaani umakini hasa wa kiroho. Na kwa sababu unaandaliwa kabla yake, mnafunga, unakuwa na retreat sio pungufu ya siku 5, pengine siku 7 au zaidi. Kwa hiyo mtu unakuwa umeshajiandaa kujitoa. Kwa hiyo hata unapolala pale, wanapokufunikia pale, unajisahau. Hata we mwenyewe unaweza hivi ni mimi ama sio mimi, nipo ama sipo.
Au sio mimi, au sipo.
Alafu unaweza ukaogopa kwamba unaweza kupitiliza kwamba watu wenzako wameinuka, kumbe wao haupo.
Ukaenda moja kwa moja.
Kwa hiyo ni kitu ambacho ni cha pekee, na hasa kama umejiandaa vilivyo na unaona una nguvu ya pekee, lakini wakati mwingine unajiona kwamba wewe ni mdhaifu, pengine hustahili. Ukifikiria wenzako wale uliokuwa nao. Kwa mfano, kwa upande wangu mimi nikiangalia darasani, darasa 7 tulikuwa 67, lakini aliyofika padre peke yangu. Sio kwamba wale wengine waliofanya mtihani hawakwenda seminarini,
Ndio.
walienda. Na wengine nawaona sasa hivi, na mwaka jana nafikiri nimekutana nao wawili watatu, nimefurahi sana. Pengine nyinyi mnatoka Dar es Salaam, huenda mnamjua Andreas Singu ambaye ni mtangazaji, huyo alikuwa TBC, baadaye ameacha, yupo NSSF nadhani.
Ndio. Ndio.
Anatangaza ni mambo ya masoko hiyo. Yule tulikuwa pamoja, wakina Nathaniel Mbena wameenda, wapo jeshini, lakini madaktari, wakina Gosbert Mvula na wengine walienda, walikuwa wamejiunga wengine Augustinians na kuendelea, lakini sio mapadre.
Ndio.
Kwa hiyo upadre sijui ni nini, huwezi kusema eti unastahili, kwa sababu walikuwa watu wanaostahili zaidi kuliko mimi, wenye sura nzuri, wenye shepu nzuri, Akitembea unaona huyu ndio paroko mwenyewe, huyu ndio padre mwenyewe. Darasani walikuwa very bright people. Hata kitabia walikuwa na tabia njema zaidi kuliko. Sasa nini kinatokea you don't know. Yani huwezi kujua nini kinatendeka. Kwa hiyo nikisema darasa 7 nasimama peke yangu, na waomba waliokuwepo waniombee. Lakini nikienda kama nilivyosema form 1, kwanza nikiambia kule utawani tulikuwa 54. Padre peke yangu katika 54. Nasema labda huyu Deogratias Satu ambaye ushemasi amepata labda atanifuata tena baada ya miaka hii.
Ndio.
Na mimi nampongeza sana. Yaani ajitahidi basi tuwe walau wawili. Nimekwambia tulienda shuleni form 1 tulikuwa 33. Hakuna padre katika darasa letu.
Ndio.
Hakuna, isipokuwa ni huyu anayezungumza hapa. Sasa kwa nini? Sio kwamba alikuwa no, walikuwepo. Hata wengine baada ya kumaliza form 4 sita walirudi utawani Hanga, lakini hawapo hata hivyo.
Hawapo.
Kwa hiyo ni neema sijui au ni nini sijui, hata mimi sijui. Lakini hata tukienda form 6 kule Likonde tulikuwa 28. Katika 28 tumekuwa 7. Walao hapa tupo 7.
Walao.
Jimbo la Iringa yupo mmoja anaitwa Lucian Mpoma. Alikuwa pale pale Dar es Salaam Procurator, si wapi, nashindwa kukumbuka sawa sawa.
Ndio.
Lucian Mpoma. Yeye ndio alikuwa padre wa kwanza katika kikundi chetu tumemaliza form 6, amepata mwaka 95. Lakini wawili ni mapadre wa Njombe. Mmoja wapo Ladislaus Mgaya na mwingine anaitwa Tobias Mgani. Wenzangu wapo kule Njombe. Huyu Tobias Ladislaus huyu ni canonist nini? Anazungumza kwenye Radio Maria kuhusu mambo ya sheria za kanisa.
Sheria za kanisa.
Nafikiri mnamsikia mara nyingi mara nyingi.
Ndio.
Lakini ukienda Hanga walikuwa wawili. Alikuwa mmoja Father Dennis Ndomba ambaye alikuwa abate wa Mvimwa, nafikiri mnamfahamu, sasa yupo Afrika Kusini.
Ndio.
Lakini na mwingine alikuwa anaitwa Haule nani tena, sijui jina la pili nani. Yeah. Basi sio shida.
Tuachane na hilo ambalo kidogo linaonyesha utofauti na upekee ambao Mungu mwenyewe ndio anafahamu.
Ndio.
Sababu hata kuteuliwa kwa Daudi kulifanya watu wengi sana wapite mikononi, na lakini alokuja kumteua Samueli akasema si huyu, mpaka akamsubiria mwenyewe akafika na akampaka mafuta.
Ndio. Ndio.
Basi tuone katika upadri zipo nadhiri ambazo hizo ndizo mapadri wote huwa wanaziweka na kuahidi kuishi pia nadhiri hizo.
Ndio.
Mimi pengine naweza nisifahamu kwa upana zaidi au nisifahamu zote, lakini walau nakumbuka kuna nadhiri ya useja, kuna nadhiri ya kuishi ufukara, sijui nayo ipo.
Ndio. Endelea tu nitakujibu.
Aha. Lakini sasa inanichanganya, sijui kama usafi wa moyo nayo inaingia katika useja au katika ufukara, lakini walau ningependa kufahamu kuhusiana na nadhiri hizi ambazo pengine nawe pia uliziweka kama padri.
Asante. Kwanza umesema mapadre wanaweka nadhiri. Niseme si kweli ulichosema kwanza.
Si nadhiri.
Mapadre wanaweka ahadi.
Ahadi.
Kwa hiyo vows and promises ni vitu viwili tofauti. Mara nyingi watu wengi hata wenyewe tunaochukua hatujui, lakini pengine kwa kutumia media hii hata mimi naweza nikawaambia kwamba ukimwahidia mtu ni tofauti na ukimwapia mtu.
Ndio, tuambie sasa machache.
Kwamba katika kanisa unaposema unafanya ahadi, wewe unatoa ahadi yako kwa mkubwa wa kanisa au kwa mbele ya mamlaka ya kanisa. Yaani unajiweka chini ya kanisa. Mungu ndio anashuhudia. Mungu ndio anasema huyu jamaa anatoa ahadi hii. Lakini unapoapa, yani vows, wewe unafanya agano na Mungu, kanisa linashuhudia.
Shuhudia.
Sijui kama watanielewa watakaosikia, sijui. Yaani ahadi mara nyingi unaahidi utii, sini tena mikononi mwa askofu au nani, kuona mbele yako na ahadi hii na hii. Unaahidi katika kanisa, ila Mungu anashuhudia.
Ila unapoapa ni wewe na Mungu, na unamwapia Mungu mimi hivi, ila kanisa linakuwa shuhuda kwamba mwenzetu anaapana na Mungu.
Inashuhudia.
Sasa hii ni tofauti yangu mimi. Watu wengine wanaweza kusema sivyo, lakini kadiri ya mtu anavyoelewa. Ahadi au vows ni kiapo. Ahadi sio kiapo, ni promise. To promise is not equal to vow. Sijui kama mmenielewa.
Ngoja hapo kwanza tusije tukawapoteza watazamaji wetu.
Kwa hiyo basi ngoja
Umezungumzia kuhusiana na ahadi na nadhiri.
na nadhiri
Kwa nadhiri unasema kwamba ni
ni Mungu, wewe na Mungu unafunga na Mungu wako, lakini ahadi, you promise, Mungu anashuhudia.
Okay. Kwa nadhiri ni agano
Sawa tu, sawa tu.
na ahadi ni
Yaani tuseme nadhiri ni zaidi ya ahadi, ni zaidi ya ahadi.
ndio.
Hata kama pengine katika utekelezaji inaonekana vile vile, lakini na kiapo ni zaidi ya ahadi. Nicho ninachoweza kusema.
Sawa. Ndio.
Kwa hiyo basi kuna utofauti. Watawa wanafunga nadhiri, watawa wanafunga nadhiri, wanafanya kiapo. Sisemi kwamba kuna watawa wengine pengine wanaahidi, ni inawezekana kuna watawa wengine kwa mfano sasa siwezi kuingia pengine katika mijadala, lakini kuna associates mbalimbali wanafanya ahadi. Lakini sisi kwa mfano sisi watawa tunafunga nadhiri, tunafunga nadhiri. Sasa kwa mapadre, mapadre wanatoa ahadi, hawafungi nadhiri. Pengine watanisikia. Padre hafungi nini? Nadhiri, yeye anatoa ahadi.
Nadhiri. Ndio.
Kwa hiyo ni tofauti, ni tofauti. Ila nikisema padre utaniambia sasa na wewe ni padre, kwa hiyo na wewe umeahidi. Hapana. Mimi ni padre ndio, lakini ni padre mtawa. Kuna mapadre ambayo sio mapadre watawa. Kuna mapadre watawa ni wale washirika. Kuna mapadre washirika na mapadre wasio washirika, maana diocesan priests, hawa sio washirika.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mtawa anafunga nadhiri, asiye mtawa hafungi nadhiri.
Afunge nadhiri.
Padre anatoa ahadi. Kwa hiyo kama wataangalia watasema hapana, hii watajua wenyewe, isipokuwa ni hiyo tofauti yenyewe.
Sisi tunafurahi kuona tunapata vitu vipya na elimu haina mwisho.
Yeah. Kwa hiyo na hata nadhiri hizi kuna aina tofauti za nadhiri vile vile. Kuna nadhiri za muda na kuna nadhiri za daima.
Ndio.
Na tata wengine wameweza kwenda mbali zaidi, wanasema wengine kuna yani perpetual vows sijui na yani kuna aina tuseme, nisiwachanganye tena hapo wasikilizaji, lakini basi walau kuna nadhiri na ahadi, lakini hata kwenye nadhiri kuna tofauti ya nadhiri. Kuna watu wengine wanafunga za muda muda, wanafunga za muda, lakini wengine wanafunga za daima. Lakini vile vile hata hizi za daima sisi wa Benediktini tunazijua, tunaona tofauti katika mashirika, tunaona tofauti hata hizi za daima kuna tofauti. Kwa mfano nikisema kwa mfano masista wanafunga nadhiri za daima, wanaweza kufunga masista, lakini sio kwamba hawezi kuachishwa, hawezi kutoka hata kama ni za daima.
Ndio.
Lakini si wa Benediktini tulikuwa tunasema tena kuna perpetual vows, lakini hata hizi zinaweza kuachishwa vile vile. Ni aina tu tofauti, labda mkazo tu tofauti au tradition tu tofauti, lakini nisiwachanganye sana hapo wasikilizaji, basi niwaachie tu kwamba kuna ahadi na nadhiri, na mapadre wasio wa mashirika wanafunga ahadi, wanafanya ahadi, na mapadre ambao washirika wengi wao wanafanya nadhiri, na pengine mashirika mengine yanafanya ahadi pengine, ila nitaka nitofautishe hii.
Na ukitofautisha hilo sasa, mimi nilikuwa natamani kufahamu nadhiri ambazo wewe uliweka katika agano na Mungu huku kanisa likishuhudia.
Ndio. Aha, ndio. Si, asante. Kwa kawaida nadhiri za msingi kabisa zinasema kwa lugha nyepesi ni utii, ufukara na useja. Ndio utazisikia kokote.
Ndio.
Lakini mimi hutanisikia au hawakunisikia nimesema nimefunga nadhiri ya useja na nadhiri ya ufukara. Sikutaja. Sisi wa Benedikta hatutaji.
Sasa tunapokosa kutaja wanasema wanafunga nadhiri 5. Yaani kwa sababu ya kutokuelewa.
Ndio.
Ila sisi tunachofunga nadhiri, tunafunga ya kwanza ni nadhiri ya kudumu. Yaani stabilitas, kudumu mahali, stabilitas. Lakini ya pili ni ya utii. Lakini ya tatu ni conversio morum, maana yake uongofu wa mwenendo. Hata wewe umeweka vizuri sana, sijui uongofu wa mwenendo, ulisema lugha fulani hapa vizuri tu mwanzoni wakati unaniuliza. Katika uongofu wa mwenendo ndio kuna ufukara na useja ndani yake. Uongofu wa mwenendo, conversio morum, maana yake yani uongofu wa mwenendo.
Mwenendo.
Sasa katika uongofu wa mwenendo hutasikia wengine wanataja huko, wala stabilitas hutasikia wengine wanasema huko. Ila utasikia tu wanasema utii, ufukara na useja, watasema hivi.
Na usemi.
Sasa sisi ufukara na useja upo kwenye uongofu wa mwenendo, ila tuna utii pamoja na udumifu, yani stabilitas.
Udumifu.
Kwa hiyo hii ndio tofauti ya Wabenediktini na pengine na mashirika mengine au na mapadre wengine na kuendelea. Wenzetu wanaahidi ufukara, utii wanaahidi. Sisi natakiwa tufunge kiapo, sio kuahidi, kufunga kiapo.
Cha kudumu.
Lakini sasa katika kiapo hiki hatutaji useja, hatutaji ufukara.
Ndio.
Sio kwamba hatufungi useja na ufukara, ila useja na ufukara tumeweka kwenye uongofu wa mwenendo.
Vinaingia uongofu wa mwenendo. Mimi niingie.